Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Vipi?
Ah, fresh mzima.
Mzima? Kwema.
Kwema.
Simba Day ya namna hii unaichukuliaje?
Kwangu mimi ni kama surprise kwa sababu mimi hapa ndo kwamba nakuja mara ya kwanza. Japokuwa sijatoka mkoani, nipo hapa muda mrefu, lakini nashukuru Mungu tupo salama mpaka saizi naingia.
Umetokea sehemu gani?
Morogoro.
Morogoro.
Eh.
Hii ni Simba Day yako ya kwanza.
Hii ndo mara yangu ya kwanza.
Unatamani kumuona mchezaji gani ndani?
Eh?
Mchezaji gani unatamani kumuona?
Kusema kweli mimi natamani kumuona Miquissone. Miquissone moja kumwangalia, yani hapa ndo na amnaye shauku ipo kwake.
Kuna wachezaji wengi, kuna wakina Onana, kuna wakina Ngoma. Kwa nini Luis Miquissone?
Sana sana mimi kwangu namkubali sana Miquissone. Yaani Miquissone kuja kumwangalia. Eh. Hapo ndo hakika kabisa.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamekosa tiketi, unawaambiaje?
Hii hapa ni kujifunza kwa sababu hapa naona msimu ujao kidogo watu watajifunza kwa sababu tiketi watu wakajua uongo na tiketi zimeisha kweli. Sio kama Yanga walivyokuwa wanasema labda tiketi hazijaisha, na tiketi zimeisha kweli. Tiketi zimeisha kabla ya siku 3. Umeona? Na hapo yani watu bidi wajifunze. Wengi wananunua tiketi alafu tiketi sasa kuna mtu anauza kwa bei kubwa tofauti na mwanzo. Mtu abidi apambane. Mimi nimepambana, nimepata tiketi mapema kabisa, nikata tangu siku ya kwanza natangaza, nikaenda Sunday nikapata tiketi mapema tu. Kwa sasa hivi na tiketi yangu, kwa hiyo sasa hivi sina usumbufu wa aina yoyote.
Tamasha la Yanga Day wao walishindwa kujaza uwanja, walishindwa mpaka baadaye ikasemekana wamefungua mageti watu waingie bure. Simba Sports Club nyie mmefanikiwa kuuza tiketi zote siku 3 kabla ya mechi. Ujumbe wako ni upi kwa Yanga?
Yanga bidi wajifunze kutoka kwa Simba. Japokuwa wanahisi walau roho zinawauma, lakini bidi wajifunze sana. Hii sio uongo, hii ni kweli na kitu ambacho kinaenda kutokea mwenyewe unakiona. Watu wote hawa mapema, watu wanaingia mapema na hii uwanja mpaka saa 6, saa 7 watu tushajaa. Kibao tutakuwa uwanjani ndani.
Unatamani labda Robertinho aanze na kikosi gani kwa upande wako?
Kusema kweli kwa leo siwezi nikajua labda na yeye anaweza kapanga kwa kikosi chake, apange kikosi gani, lakini siwezi kumpangia mtu yoyote yule, anaweza akacheza yoyote yule. Mimi yote sasa Simba naiamini tofauti na msimu wa kwanza.
Shukrani na uwe na siku njema.
Shukrani.
Kisha tunakuletea update zote zinazoendelea, na hapa ni gate D, na hapa ndipo mashabiki wa Simba Sports Club wanapoingia uwanjani, ikiwa ni mapema kabisa mida ya saa 4 na dakika zake, mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa ni wengi zaidi ambao wako nje na wengine wakiwa ndani. Hapa natamani nipige story na baadhi ya mashabiki ambao wapo kwenye foleni. Bro, mambo vipi? Mambo vipi bro?
Fresh bro.
Shwari.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaichukuliaje siku ya leo?
Safari najisikia vizuri sana. Safari najisikia vizuri sana.
Umejipangaje kwa matokeo? Umejipangaje kwa matokeo?
Bana, matokeo ni mazuri sana na uhakika na timu yangu. Timu yangu imefanya usajili mkubwa sana. Sina wasiwasi na timu yangu mwaka huu.
Mchezaji gani unatamani kumuona siku ya leo akicheza?
Yaani natamani kikosi chote kianze. Sina wasiwasi na mchezaji yote. Wachezaji wote wako vizuri. Sina wasiwasi, yani wote natamani wote wacheze. Samani mtu akae benchi leo natamani wote wacheze.
Kuna wachezaji ambao wamepewa thank you. Mchezaji gani ulitamani leo awepo?
Bwana, kusema thank you bana, hiyo ni swala la uongozi. Siwezi nikasema maana wote walikuwa wanatakiwa na timu. Umesikia, wote walikuwa wazuri kwa sababu ndio hivyo, si unajua mambo ya mipira. Kuna muda wake wa timu. Maana
Umefika muda gani eneo hili? Umefika muda gani eneo hili?
Unasema?
Umefika muda gani eneo hili?
Bana, niko hapa tangia saa 2. Nipo hapa tangia saa 2 kwa hii nafasi, maana Simba hatuna jambo dogo. Si unajua bana, Simba hatuna jambo dogo. Angalia kwanza mazingira yenyewe hapo. Hapa uhakika blaza. Simba tuna jambo dogo kama watu wengine hao wanaingia bure.
Tutajie majina yako tafadhali na sehemu unayotokea.
Bana, mimi naitwa Alex Joshua. Mimi naitwa Alex Joshua.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Temeke bwana. Temeke nani Tandika.
Shukrani na endelea kufurahia Simba Day. Shukrani na endelea kufurahia Simba Day.
Shukrani sana, shukrani sana.
Naam, tunaendelea hapa kuhakikisha tunapiga story angalau na dada, mambo? Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Zuena.
Umejipangaje kuhusiana na Simba Day ya leo?
Na furaha sana. Sasa kumuona huyu.
Umefika muda gani hapa?
Mimi nimefika hapa saa 3.
Kwa nini Luis Miquissone?
Nampenda.
Shukrani, asante sana, uwe na siku njema.
Asante.
Bwana, kama unavyoona hapa ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiingia kwenye tamasha lao, na mida ya saa 4 hii wamejaa kweli kweli, wako moto, wana furaha kweli kweli. Kama unavyoona shangwe ni kubwa sana. Ni mapema kabisa kama unavyoona, na kubwa zaidi tiketi zote ziko sold out. Kwa hiyo kazi inayofanyika hapa ni kuhakikisha watu wanaingia. Nani kama unavyoona mashabiki wa Simba Sports Club wanaingia, na hapa natamani kupiga story na mama. Mama, kwema?
Kwema kwema.
Habari yako?
Salama.
Mzima? Simba Day umekuja mapema Kitu gani kimefanya Kitu gani kimefanya ufike mapema?
sana yani. nyumbani nasubiri nini? Kwa maandalizi haya lazima niwahi tu.
Mchezaji gani unatamani kumuona siku ya leo?
Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Dogo mwanangu wa kumzaa mwenyewe, miezi 9 nimembeba. Nani unamjua? Konde Boy, Louis Miquissone.
Konde Boy. Luis Miquissone amerejea, lakini mwili wake ni kama kidogo amenenepa.
Kwa mazoezi.
Basi uwe na siku njema.
Asante.
Kama unavyoona hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa na vibe. Mambo vipi?
Kill somebody today. We are Simba Sports Club. We are Simba. Today we are gonna kill somebody in this stadium. Benjamin William Mkapa. We are gonna kill somebody.
Matarajio yako ni yapi kuhusiana na mechi ya leo?
Nasemaje? Hapa Baleke Miquissone. Akitikia Chama tunamtia nani yule? Saido Kibreli sikazaliwa upya upya. Yaani mtoto mdogo kaambiwa football once. It is over now. We are gonna to kill somebody inside. Let's go, my man, to celebrate. This is Simba. I say this is Simba.
Shukrani, uwe na siku njema.
And you too, nawe pia.
Kama unavyoona hiyo ni vibe ya mashabiki wa Simba Sports Club tukiwa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa Gate D, na hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwenye mechi hii ambayo Simba Sports Club wataenda kuchuana na Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Wanakwambia Jose Luis Miquissone in the house. Wanakwambia Jose Luis Miquissone wanatamani sana kumuona akiwepo hapa. Kwa hiyo yote kwa yote tunahakikisha tunakuletea update kutokea mitaa hii hapa. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa nasi. Bro, mambo vipi?
Habari mzima wa Safi kabisa.
Shwari. Kwema.
Kwema.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Simba Day ya namna hii unaichukuliaje?
Naam.
Simba Day hii unaichukuliaje?
Simba Day hii bwana, naona imependeza kama unavyoiona hapa. Watu wamependeza na watu wengi wanaingia na bado wengine wapo nyuma wanakuja.
Tiketi zimeisha mapema, kitu gani upande wa pili wajifunze kutoka kwenu? Tiketi zimeisha mapema, kitu gani upande wa pili wajifunze kutoka kwenu?
Kitu gani?
Tiketi zimeisha. Kitu gani Yanga wajifunze kutoka kwenu?
Wajifunze kupitia kwetu, wakate tiketi kwa wakati, kwamba taarifa ikitoka tiketi zinatolewa siku fulani basi watu wanunue. Wajifunze kupitia hilo tu.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wamekosa tiketi, nao nawaambiaje?
Washabiki wa Simba wamekosa tiketi, wengine kwa uzembe, kwa sababu tiketi zimetolewa muda wa kutoa tiketi, lakini wao wameshindwa kwenda kuchukua tiketi kwa wakati. Kwa hiyo na imani mwakani Mungu akipenda inaweza tiketi zikawa wakakata kwa wakati mwakani.
Mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Leo bwana, mimi nimekuja kumuona Luis Miquissone.
Asante sana na uwe na wakati mwema.
Shukrani kiongozi.
As you see, mashabiki wa Simba Sports Club wengi wao wanatamani kumuona Jose Luis Miquissone, mwamba huyu huyu kweli kweli, Konde Boy. Endelea kuwa nasi na tutaendelea kukupa update zaidi.
Vizuri kwa sababu tuna mashindano mengi hapa na mashindano mawili makubwa ya kimataifa ambayo tunayatolea macho, tunayahitaji. Naamini kwamba Nixon yuko vizuri na yote aliyosajiliwa na Simba ni mchezaji ambaye ameaminiwa na uongozi, naamini atafanya vizuri.
Siku ya leo mnatarajia kumtangaza Nyanda mpya, na zamani anakuwa Nyanda wa namna gani?
Nyanda? Nyanda yoyote tu, hata wewe mwenyewe ukipangwa utadaka kwa timu hii hapa, yani wewe mwenyewe ukipangwa utadaka na utacheza na watu watakusifia, watajua kwamba ni bonge la kipa, lakini kumbe hamna kitu kutokana na kwamba tuna beki za kutosha, tuna wachezaji wako vizuri, wamejipanga, wanahitaji mafanikio msimu huu, mafanikio ya aina yoyote.
Bwana, huu muonekano unaitwaje huu? Huu muonekano uliovaa leo unaitwaje?
Mimi huu ni muonekano ambao nimevishwa na wazee wa Kigoma. Wazee wa Kigoma walinitunuku tunzo kama unayoiona, nimeshika mkia wa Simba. Huu ni mkia wa Simba kabisa original ambao nikabidhiwa na wazee wa Kigoma baada ya kusafiri kutoka Kigoma hadi Dar kwa miguu, pabila kufeli, pabila kuumwa hata homa ya malaria.
Hapo niliporudi mara ya kwanza nikapewa tunzo hii. Baada ya kupewa tuzo hii na mpaka leo nimeshikilia, na mimi nitamkabidhi mtu ambaye atakayeweza kutembea kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa miguu bila kufeli. Hapo baadaye nitapokuwa tayari mimi umri umekata, nitamkabidhi tuzo hii na aweze kuimiliki. Na napenda kuambia mashabiki wote wa Simba, Rais wa Kigoma, rais wa mashabiki wa Simba Tanzania, East Africa na dunia, yuko hapa Benjamin Mkapa, tukutane humo ndani.
Bwana wazee.
Na baada ya starehe ya leo ya Simba Day, kesho asubuhi takuwa na safari ya kuelekea Tanga kwa miguu.
Kwa ajili ya ngao ya jamii.
Naenda kubeba ngao ya jamii, sio kwa ajili ya ngao ya jamii, nakwenda kubeba ngao ya jamii. Ngao ya jamii tushaichukua, tunakwenda kuibeba tu hapo Tanga hiyo tarehe 13.
Mnyama leo anashinda ngapi hapa?
Nani?
Mnyama leo anashinda ngapi?
Mnyama leo kwa uchache atashinda goli 6.
Nani nani anaingia?
Hapo Baleke ataingia mara 3, Kibu Desi ataingia mara 1, Chama mara 1, Nixon mara 1. Asante sana.